Kwa akili juzi mpya ameacha. Tamaa mbaya pia wivu sio zao la chuki. Mkimbizi wanakwambia utembee na wameshika bunduki. Wanaupole wa dondoro wanakurubuni kwa asali maskini, kumbe nyuki. Chemsha bongo, toa tongotongo kwenye jicho tazama.
Ngoja bwana. Unaruhusiwa kuja kumtuza. Unaruhusiwa. Maana Smart anataka kuja lakini anashangaa mimi nitamkataza. Sikukatazi. Unaruhusiwa. Chemsha bongo baba, chemsha bongo.
Asante.
Chemsha bongo.
Chemsha bongo, toa tongotongo kwenye jicho tazama. Fasihi ni wino wa bahari, kuwa mwandishi hodari, kalamu yako iache alama. Uhasherati unakata kiu ya mafanikio, tena sio maji safi wala salama. Kabla ya kutenda, zamia kwenye dimbwi la ubongo ufikiri. Unaweza ukamhariri mahiri wa gazeti la sio siri, hata kichwa cha habari ukashindwa kukariri. Chaka la simba halali, halali nguruwe rafiki. Wahenga wanasema heri ya kufa kuliko kufariki. Jina langu Justibeka, mshairi kutoka pwani ya Afrika Mashariki.
Chemsha bongo.
Asante.
Wangapi wangekuwa tayari kumshika mkono huyo kijana jamani? Wangapi wangekuwa tayari kumshika mkono? Tumshike mkono wote. Tuchemshe bongo pamoja.
Asante sana.
Tumshike mkono. Mabibi na bwana, nakuleteni kitu kizito zaidi. Baada ya kijana huyu kushikwa mkono, nakuleteni kitu kingine kizito zaidi. Hii ni burudani ya ushairi na hii ni jioni ya ushairi.
Asante.
Tupo pamoja na Elite Bookstore na Ape Network kutoka hapa Dar es Salaam.
Asante.
Unaweza kupata vitabu vizuri na bora kwa uchapishaji kupitia Elite Bookstore Dar es Salaam, Mbezi Beach, Tukuta Dar es Salaam, pamoja na Palm Village Dodoma, Kilimanjaro na maeneo mengine. Unaweza kusoma vitabu kupitia www.lantern.co.tz. Sisi tunasoma huko. Asante sana bwana. Chemsha bongo. Mabibi na bwana, naomba sasa mnikubalie nimlete hapa Fumau kutoka Dar es Salaam Young Africans. Ungana nami, makofi mengi kwa Fumau kutoka Dar es Salaam Young Africans. Fumau, ungana nami. Karibu sana Fumau kutoka Dar es Salaam Young Africans. Jukwaa hili ni la kwako Fumau. Karibu sana.
Asante,
Makofi mengi sana kwa Fumau kutoka Dar es Salaam Young Africans.
asante. Salamu alaikum, kwa jina lake Jalia. Salamu na wasalimu nyote mulohudhuria. Leo ni jambo adhimu, mambo yameshatulia. Vigeregere kwa sana tulipambe jambo letu. Piga kelele ya pili tulipambe jambo letu. Nalo tunda jamani, nimeliweka chumbani, ni tunda lenye thamani lisilotoka porini, haulipati shambani wala kote madukani. Tunda hilo tunda gani? Nitajieni jamani. Naomba kibwagizo tughani wote. Nikisema tunda hilo tunda gani, nitajieni jamani. Twende. Tunda hilo tunda gani, nitajieni. Nilikuwa natembea nikalikuta njiani, mara nikasogelea na kuligusa jamani, kwa rangi linavutia, harufu iso kifani.
Doba.
Tunda hilo tunda gani, nitajieni. Ni tamu kila idara, si mbegu wala maganda, ngozi haina harara, ndo maana nikalipenda.
Wacha wewe. Wewe.
Halifanani na pera, sio chungwa wala chenza. Tunda hilo tunda gani, nitajieni jamani. Kila siku naling'ata, halijawahi kuisha.
Wewe.
Utamu naopata ndio unaninogesha, kwa ladha yake na data lazidi nipagawisha.
Ai.
Majidi tunda Na Hawa. Hili tunda maalumu ni waeleweshe sawa, limejaa mang'amung'amu, ndo maana nimepagawa. Tunda hilo tunda gani?
Nitajieni jamani,
Nitajieni. Tunda hilo tunda gani?
nitajieni jamani,
Nitajieni. Kuna muda nalimenyana kulila taratibu, na hata nikilibinyalalia bila sababu.
wewe
Tunda linanichanganya, mbona hili la ajabu. Tunda hilo tunda gani?
nitajieni jamani,
Nitajieni jamaa. Wengi wamelitamani, ila tunda limegoma. Nimeliweka moyoni, hakuna wa kulichuma. Nitalitunza yakini hadi siku ya Kiyama. Tunda hilo tunda gani?
nitajieni jamani.
Nitajieni. Naumwa naumwa mie, sijui naumwa nini.
Eh?
Hospitali nimepima, gonjwa halionekani.
Eh?
Chekapu mwili mzima, chochote hawakioni.
Jamani.
Si malaria, si homa, litakuwa gonjwa gani?
Uh-oh.
Naumwa naumwa mie, sijui naumwa nini.
Nini?
Ikasikika kauli daktari akiongea, kutokana na yangu hali nikatibiwe India.
Aha. Wewe.
Nilipofika India nikavianza vipimo, dripu zilikuwa mia, wakanichoma sindano, wakajaribu kila njia, lakini gonjwa halimo.
Aha. Jamani pole.
Naumwa naumwa mie, sijui na kumbe naumwa mahaba ya kusoma vitabu, kumbe naumwa mahaba ya kusoma vitabu, kumbe naumwa mahaba ya kusoma vitabu.
Sijui naumwa nini. Wewe. Wewe.
Maujuzi mengi nachota, msiseme aghalabu.
Ndio.
Kumbe naumwa mahaba ya kuvipenda kumbe naumwa mahaba ya
Vitabu ya kuvipenda vitabu.
vitabu tuviseme, vitabu tuvisomeni, mileo na wakumbusha maarifa tuchoteni, vitabu vya elimisha, vinaongeza utamu na utani kunogesha.
Ndio. Ndio. Wewe.
Tuvisomeni vitabu tuyachote maarifa.
Maarifa. Famao, asante sana. Asante sana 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 sana. Wakati nakutafuta kuja hapa uliniambia uko Zanzibar kwa sababu Dar es Salaam Africans ilikuwa inafanya jambo lake. Umetoka Zanzibar ukaja kuiangalia jirani zako wa Msimbazi, Simba Sports ya Dar es Salaam, lakini ikakutia aibu. Kwa hivyo nakupumzisha kidogo, alafu uje kufanya utani hapa, kwa sababu ukija wewe lazima tuone utani. Na hii unaashiria ule utani wa juzi. Una nyekundu hapo juu. Kwa hiyo bila shaka wapiga picha, mpigeni picha na hii kofia yake nyekundu, manake inawezekana kabisa anaomboleza msiba uliotokea juzi katika uwanja wa kandanda wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Famao, utakuja tena hapa. Makofi yake mengi sana hapa. Na kama mlikuwa hamjui au mnadhani kwamba sitaruhusu mtu kumpa pesa kutunza, hapana, hilo ni msharti nimeliondoa. Mnaruhusu kabisa kumtunza yeyote atakuwa anafanya vizuri katika kazi yetu. Naomba tuangaliane wawili ama watatu tulipo, tufanye tafakuri kidogo ya walau dakika 2 kuhusiana na hichi ambacho Famao amekieleza hapa. Tutazamane dakika 2, tutumie kidogo, tutafakari pamoja hichi alichokieleza Famao hapa, nini kinakujia kwenye kichwa chako haraka haraka. Amesema ana mapenzi na mahaba na kusoma vitabu. Nani anaanza tafakuri hiyo? Jadidi Doto Rangi Moto, unaweza kusema chochote tafadhali?
Tukusikize kidogo. Tusikilize kidogo maoni yako tafadhali. Mahaba kuhusu usomaji wa vitabu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Karibu.
Kwanza namshukuru ndugu Famau kwa shairi zuri. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Karibu sana bwana.
Kwanza namshukuru sana Bwana Famau kwa shairi zuri na sauti maridadi, lakini shairi lake ambalo anasema la mahaba, ana mahaba ya nini?
Mahaba, mahabat.
Kwamba ameenda hospitali zote na hilo lingine la kwamba anapenda tunda na kila kitu, lakini hatimaye akahitimisha akasema kwamba yeye ana mahaba ya vitabu. Lakini tunajifunza kwamba tusijiweke mbali, tusijiweke kando na vitabu, maana kwenye vitabu ndiko kuna chemichemi za maarifa, chemichemi za elimu.
Ndio.
Kwa hivyo kama unataka kwenda mbali, kama unataka kufika hatua fulani, basi jitahidi sana kusoma, na Famau leo katushajiisha katika hilo na tuna wajibu wa kulifuata.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana Doto Ragimoto, asante sana. Na kukumbusheni kwamba burudani hii ya mashairi jioni ya leo imeletwa kwenu na Elite Book Store katika mwavuli wa Ape Network. Na kukumbusheni burudani hii ya ushairi imeleta kwenu kwa hisani ya Elite Book Store. Hawa ni wasambazaji na wauzaji wa vitabu nchini Tanzania. Unaweza kupata vitabu vyako hapo pote pale ulipo duniani. Sasa mabibi na mabwana, naomba sasa mnisaidie, muda si mrefu tutakuwa na tafakuri jadidi hapa kuhusiana na ushairi na masuala mazima ya amani, ushirikiano, haki na mwafaka wa kitaifa. Tutafanya tafakuri walau dakika 45, tutapata mawazo ya kila mshiriki hapa. Ushairi una dhima gani? Una nafasi gani ushairi? Ulikuwa na nafasi gani wakati ule? Una nafasi gani sasa? Una nafasi gani wakati ujao katika kutunza maridhiano ya kitaifa, haki na amani na utulivu wa jamii? Nafasi ya ushairi na washairi iko wapi? Kama unaweza kunukuu mashairi hapo nitakuwa mahala pake. Lakini sasa nikubalieni nilete tena burudani nyingine ya ushairi, na sasa hivi namuomba haje tena hapa mtunzi Mghani kutoka TBC. Wakati Mwajuma unajiandaa bila shaka, unajiandaa, na kama kuna yote mshairi ambaye sijamuita hapa, karibu sana. Sasa wakati wako uje kupata burudani. Mpigeni makofi kijana huyu kutoka Tulivu. Mabibi na mabwana, mpigeni makofi mengi sana kijana huyu kutoka Tulivu Poetry. Karibu sana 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 hapa, na hii utaishika pamoja. Mnaruhusiwa kutunza jamani, mnaweza kutunza chochote hapa, kinywaji, fedha taslimu, dhahabu na kadhalika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wameweka mzigo atatupiga copyright hao.
Kama ni utulivu nimeupata sasa, sipulisi majivu livo umeninasa, ulivyo na wivu sitotoka kwa Mkapa, hutumia kinguvu, yani umetua hapa.
Naam.
Roho yangu imeridhika, nafsi pia imepumzika, moyo umeacha paparika, kungwi sifa umechakarika, roho yangu imeridhika, nafsi pia imepumzika, moyo umeacha paparika, kungwi sifa, kungwi sifa umechakarika. Kwenye hii safari, safari yake mahaba, nimefika bila Dosari, imefika bila dosari. Naumwa naumwa mie sijui naumwa nini. Hospitali nimepima gonjwa halionekani, check up mwili mzima chochote hawakioni, si malaria si homa, litakuwa gonjwa gani?
Alionekani
Naumwa naumwa mie sijui naumwa nini.
sijui naumwa nini.
Ikasikika kauli daktari akiongea, kutokana na yangu hali nikatibiwe India. Nilipofika India nikavianza vipimo, dripu zilikuwa 100, wakanichoma sindano, wakajaribu kila njia, lakini gonjwa halimo. Kumbe naumwa mimi kuvisoma hivi vitabu. Shukrani sana.
Asante sana, makofi mengi sana kwake. Kazi nzuri kutoka Tulivu Poetry. Kama una shughuli yako ya ushairi au unataka burudani katika harusi, una shughuli yako ya Kiswahili, unataka burudani nzuri, hawa vijana tunawaweza kuwapata na wana kundi lao zuri sana ambao unaweza kupata burudani kutoka Tulivu Poetry. Kwa pigeni makofi mengi sana tafadhali Waswahili. Asante sana. Na sasa tunafanya jambo moja la kimalenga, na mtakumbuka nilikwambieni pale mwanzo kwamba miaka 60 na 70 na 80 kulikuwa na mabishano mengi katika magazeti na Radio Tanzania kipindi kile, ama Radio Dar es Salaam RTD, na baadaye Radio Tanzania Dar es Salaam ikitaka kuzusha matangazo yake, na kulikuwa na vipindi vya malenga, nyinyi mnafahamu, na kulikuwa na magazeti yakiandika mashairi na yakibishana. Nimesema watu wa Rufiji, watu wa Dodoma, watu wa Dar es Salaam hapa na maeneo mengine. Sasa alikuwepo mtu ambaye alikuwa mmoja kati ya watu ambao alisikia, alishiriki kidogo kikamilifu katika haya mabishano, na sasa tunampa nafasi. Mabibi na bwana, naomba mpigie makofi kumkaribisha mzee wa khairati hapa jukwani, Lisilo Kongwe Alivushi. Karibu sana. Sasa tuambie, hali ilikuwaje miaka ile, watu wakiandikana mashairi, wakibishana kwenye magazeti, wakijibiana katika magazeti, hali ilikuwaje na mashairi gani yalikuwa gumzo zaidi kama unayakumbuka? Karibu.
Mashairi yalikuwa mengi, mashairi yalikuwa mengi, malumbano yalikuwa mengi. Kwa ufupi, kulikuwepo visa vingi wakati huu hapa, palikuwepo visa vingi vya mashairi, lakini unajua mashairi yana hadaa moja. Mashairi unaweza ukaimba sauti nzuri, lakini ikawa si shairi, lakini watu wanapiga makofi kwa sababu nao hawajui. Unaona hiyo? Unajua huruma si ulezi. Waswahili wanasema huruma si ulezi, mtoto akikosa mkanye. Sasa hapa nimesikia mashairi mengi, kuondoa haya mengine ya ndugu zetu ambao tulianza ugomvi toka siku hiyo, mimi sina habari nayo, lakini kuna watu wanalaani haya yetu, halafu nakuta hata vina hamna. Sasa si wachuki, ila nasema ili tufike tujirekebishe kama wanataka kutunga haya mapokeo. Sasa visa vilikuwepo. Kwanza nitaanza kisa kimoja kwanza cha rafiki yangu almarhum Amiri Sudi Andanenga. Amiri Sudi Andanenga, kulitokea mkasa kidogo wakati yeye na rafiki yake mtu chake. Huo mkasa tunauficha kidogo, lakini yeye akachukua uamuzi wa kwenda kumwambia kwa njia za ushairi. Alipomwambia kwa njia za ushairi, kabla hajamwambia kwa njia za ushairi, wakakosana kidogo. Yule bwana katika ukaya akaona hata huyu kwa sababu keshazoea kitu fulani, akatunga shairi linasema hivi: mzee wa Pishori wa India au Bama. Pishore kasema, sio Pishori, Pishore wa India au Bama, Wakirwa au Kisere au pike mwana mama, mlasima ile kule, akasema lau kama mshiba sima kwa kunde hashibi wali kwa nyama. Unasikia bwana? Mshiba wali kwa kunde hashibi wali kwa nyama. Karibu mpende wali kwa manyamanyama, atalithia kivunde wali utamgigima. Wali kwa nyama ya mbuzi kama ni ng'ombe ni ndama, diko diko la mchuzi, supu na matunda mema. Yeye sima na mbaazi atasikia tama.
No.
Mpishi katika jiko wajione unazima, wali na nyama mapiko yake akrama. Yeye sima na chooko, akikosa ulalama.
Bwana.
Akaja akasema upike wali kwa ngisi au kwa wana wa deba, kolekole au tasi fatundu urefu pima. Umesikia bwana? Upike wali kwa ngisi au kwa wana wa deba, kolekole au tasi, urefu ufike pima. Bila sima na adesi malipo yake shutuma. Umesikia bwana?
Ndio.
Akaenda akaeleza kwamba upike wali kwa tui, nyama oka na kuchoma, kwa kutaka ustawi usuba we mwema, bila sima na fiwi nyumba yako anahama huyo mtu.
Ndio. Ndio. Bila sima na fiwi nyumba yako anahama. Sima ni ugali wa muhogo bila shaka.
Sima ugali.
Ugali eh?
Ugali ndio. Ugali. Ndio mwiya akasema upike wali kwa changu, salala uchage usage kima, pika mbali mbali vyungu na kiga kisiwe nyuma, bila sima na dengu tumbo humunguruma huyo.
Ndio. Ye mpaka apate sima huyo.
Umpende kama ndugu, dekezo na taadhima, mpunga wako wa mbegu kuku kakope kwa juma, bila sima na njugu hafurahi kimtima.
Aisha.
Bana tosha kidogo hapo.
Atakuwa msukuma wewe.
Sasa katika kwenda utasikia bwana, hicho kisa kilikwenda kikubwa sana, kikaleta mpaka kikaitwa mlo kula.
Habari tunazo. Ndio.
Hata mimi niliwahi kuingia beti moja inasema, hapo mwanzo sikupenda kisa hichi niingie, niliacha mkiunda wana muwasaidie, lakini anayepinda tuna haki tumwambie.
Ndio.
Unaona hapa ilivyokwenda vizuri, mimi si ghani, lakini kwenda vizuri.
Ndio.
Sasa mnapotunga mashairi ya mapokeo, jitahidini sana kutunga mashairi vina viwe vinakubaliana, sio mwenye nyimbo nyingi makofi mengi mnatutoa. Shairi wamepokea una utaratibu wake. Mengine nawaachia wenyewe, maana mimi toka miaka ya 70 tunashindana.
Ndio.
Mimi siko. Hicho kilikuwa kisa kimoja, na kulikuwa visa vingi tu ambavyo
Kuna ule bwana alikuwa akiandika mashairi lakini kama vile ana lugha ya matusi matusi yule.
nani?
Unamfahamu ule?
Matusi yakifichwa hayana tabu. Matusi kama unayafisha. Umesikia bwana?
Amenikumbusha ni Tumba yeye.
Ndumba.
Ndumba yeye.
Ndumba yeye alikuwa mshairi lakini anafumba.
Ndio.
Alikuwa anafumba. Sisi aliwahi kututukana sisi Simba.
Ah, wewe ni Simba.
Tena piga ua.
Wewe ni Vimba.
Piga ua kaka.
Pole sana.
Nilikuwa ninalumbana na hao watu wa Yanga toka miaka hiyo ya 70 tunalumbana.
Na watu wa Simba wote mmevaa kofia moja zinazofanana leo.
Hata ugomvi wa Yanga mwaka 77, 76 kuja 77 walipogawana kutoka Pani na Yanga, mimi nilitunga shairi katika Nyibwe anagombana na Gonga, Yanga watupwa,
Pani Afrika.
Ndio.
lakini mimi nilitunga itokapo taashira mwashiriwa upima upima watu kachara na wapi kuna ghanima, ghanima ndio tijara, yeye ende kwa ugama. Sikwenda katika kama bendera upepo unapovuma uvuma liye tambara wala fuata nyuma nyuma, huo ujura hafanyi mtu mzima. Juzi katengwa kinara na wote mkaungama, kuungama ni mbora. Hayo kweli mnasema? Mbona vyake vinang'ara, zindukeni maamuma. Nikamtaja Gonga ni mtabasura, wambe wapenda usuma. Usuma haina ghera, wazingatia ujima, ujima kati ya tara na chama kiende chama.
Ndio.
Si kwangu kwenye bakora, ila naona huruma. Huruma kile kinachong'ara sasa kwa kinazama. Kinazama masogora kiokoni mapema.
Simba ilikuwa inazama hapo.
Yanga hapo shagawana. Kaditamati kuchola hapa ndo kaditama. Kaditama mazitaasira. Mwanzo mwanzo wa Warema. Ya Warema mazingira wagura wacheza ngoma. Wakati huo wanatoka wachezaji wanakwenda pale Afrika. Nisema. Sasa ushairi ni ukweli una burudani lakini una hadaa ndani. Kuna hadaa za mtu akaimba vizuri, lakini ukisikiliza vina vile haviko sahihi katika ushairi wa mapokeo.
Ndio.
Sasa tulichokuja, kwa sababu hata wazee wetu katika hiyo kuanzia 59 walikuwa wanatunga zi na nzi, ba na mba sijui, lakini baadaye kina Jitukali Hamduni akawaweka kina Matias Mnyambala, kina Kaluta, kina nani wote kuwafahamisha kwamba huku tulikokwenda sasa tujaribu sasa tutunge mashairi yenye yanofuata
Ndio. Urari wa vina na visani.
Unaweza ukamwambia nduguyo hata akakusikia kwa kupitia ushairi kama umeupanga vizuri. Takupa beti mbili kidogo
Karibu tafadhali, ukimalizia sasa, karibu sana.
Nakupa beti mbili.
Tafadhali, karibu.
Kuna mtu alikuwa na ndugu yake kidogo alishikwa shikwa na nyumba ndogo, akamsahau mama.
Ndio. Ndio.
Basi yule ndugu yake alituka shairi, lakini kesi hiyo ilikwisha, yule bwana alirudi. Alimwambia kama kweli wasikia, nisikilize jamaa, nikupe uwasia uenda ukakufaa. Usiepuke hatia, hatia zina balaa. Epuka hiyo balaa, uishi maisha mema. Najua unatafuta kizuri chenye kung'aa, kinukiacho mafuta na wanja wa kupaka, lakini ulichopata bure unajihadaa. Usikione kwa macho kilivyopambwa sanaa, ukadhani ndicho hicho kinachoweza kukaa. Ufiki kudumu nacho, ufike na kushangaa. Wewe unayewa kwako safi tena anang'aa, ameshiba kwa umbiko, macho kama mshumaa. Wamekupa ndugu zako na watoto mmezaa. Mpambe kwa maviatu na gauni za kuvaa, chakula na kila kitu ndani vimejaa. Kwa nini unasubutu kumshindisha na njaa?
Wewe. Wewe.
Ona mfano wa nyumba, ona mfano wa nyumba hujengi bila kipaa.
We.
Nguzo, mabati na mwamba huwa vya kukakamaa. Tunahofia kuyumba isije ikalemaa.
Anaruhusiwa.
Unaona hiyo?
Jamani, msingoja kwa mzee wa Khairati. Msimuone mzee ukafikiria kwamba nimekataza kumtunza. Mnaruhusiwa.
Umesikia bwana?
Mnaruhusiwa kumtunza mzee wa Khairati.
Huo ndio ulikuwa ushairi.
Lete maneno, lete maneno, lete maneno.
Sasa ushairi unatakiwa lazima uende katika utaratibu mzuri.
Ndio.
Sisi tumekuja kutengeneza, tumewachia watoto ushairi, lakini ushairi unatakiwa uende nao uzuri.
Ndio.
Msende tu mkawa mnakwenda mnavyotaka, kama mnafuata mapokeo. Mimi huo mwingine sikatazi, japo mimi si mmoja wao katika washairi hao. Niliona ajabu tu kwamba unajua hata mimi nikifukuzwa na watu, mwizi huyo, wakifika watu wengi mpaka unaomjua unamuona yule, anasema yule mzee Nasoro mwizi kweli, hata yule anamfukuza. Sasa nimeona watu wengi wanatunza, lakini nikakuta kinachotunzwa kieleweki. Lazima kwa kweli, kwa sababu wanasema huruma si malezi. Mimi naona tumefikia hapa panatosha niliposema, kwa sababu visa vilikuwa vipi, kama kingine kasema Tani Boy kilikuwepo watu wanalipata.
Hebu tupe hiyo ubaya unakuwa tatizo umezidi tu.
Bwana, sasa hivi sina kumbukumbu nzuri ndugu yangu.
Bado yapo au imetoka kidogo? Ah.
Na hivi hapa nimejitahidi zaidi kumbukumbu.
Na ile kuchuma najitahidi sina bahati mwenzetu.
Zinapotea kumbukumbu, hiyo ndio nilikuwa ninaimba kila siku.
Sikulaumu.
Sasa hivi zinapotea kumbukumbu.
Sikulaumu. Karibu sana uketi bwana. Mzee wa Khairati, makofi mengi sana kwake.
Lakini nawaomba mnisame wale ambao kidogo nitawakwaza.
Ah, hakuna. Hakuna. Sisi tumekuja kujifunza kutoka kwenu Wakocho na Manyagina na Manyakanga. Asante. Makofi mengi sana wakati mzee anakaa. Lakini kwa sababu umeigusa Yanga, kwa sababu umeigusa Yanga, kwa sababu umeigusa Yanga.
Yanga iko hivi.
Mzee wa Khairati, kwa sababu umeigusa Yanga.
Sikilize pale ungeniuliza, nitakupa ubeti mmoja aliusema rafiki yangu Sainatul Maarifa, anaitwa Mkanyaji.
Ndio. Nipe.
Si Mkanyaji huyu, Mkanyaji mwenyewe Ali Suleiman Kisambu.
Mkanyaji ndio. Mkanyaji mwenyewe. Ndio. Ndio. Mhm.
Unasikia wewe?
Mm.
Yeye
Fumau utakuja hapa eh.
alisema hivi, wakati huo ilikuwa Simba imefungwa, lakini kwa sababu yule mtu alikuwa wakasema na kina Ndumba, yeye akasema hivi, ama kufa kufariki hasa afapo Simba.
Ndio. Simba inafungwa kila siku hata juzi. Eh. Mm. Mm. Mm.
Kufurahi washabiki wakapita wanatamba.
Mm.
Kama hilo usadiki waone hawa manamba. Kumbuka Simba ni Simba, hafi kama samaki.
Simba ni Simba.
Hafi kama samaki, akiuliwa keshaua.
Fumau ameigusa Yanga yako, amemchokoza Bea. Anamchokoza Bea.
Kapigwa, kapigwa tena, kapigwa kwenye mshono.
Nani?
Makolo ashavurugwa, hawana maelewano.
Do.
Yanga sio ya kupigwa, watapatwa na sonono. Jamani, kwa Yanga hii makolo mtateseka. Kapigwa, kapigwa tena, kapigwa kwenye mshono. Makolo ashavurugwa, hawana maelewano. Yanga sio ya kuigwa, watapatwa na sonono. Jamani, kwa Yanga hii makolo mutateseka. Jamani, kwa Yanga hii makolo Yanga inaburudisha, inaongeza utamu.
Makolo.
Yanga nusu ya maisha ya kila mwanadamu.
Eh?
Kama wewe unabisha, Kama wewe mwananchi, piga kelele kidogo.
Wewe.
Diara na mpa Job Dicksoni, Zimbwe Junior Shabalala kaizima kifuani, Pacome hana papara kaiachia njiani, kaipitia Chikola naye kaweka kambani.
Ndio. Wapi Mzize? Asante.
Akianza namba 9 ni lazima akulize, nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Nani? Mzize. Ah. Suleiman Ali naona kama kakugusa wewe. Hebu nikusikie Suleiman Ali. Hey, Simba chali. Nilijua hii ligi kubwa hii. Akianzisha Mzize, lazima akuulize. Sasa mabibi na mabwana, tumefika wakati mzuri sana. Tutapata shairi moja kutoka kwa Maiti ya Ajali. Tayari imekwisha fika hapa Maiti ya Ajali, na ninaomba mabibi na mabwana, naomba sasa tushirikiane na mimi katika kumkaribisha Kijoka kidogo, lakini sumu ni ile ile, na atakuja kughani shairi kwa sauti tamu. Huyu ni mimi ni mlevi wa sauti yake, nikimsikia Kijoka kidogo huwa kabisa napata kulewa. Kwa hivyo karibu sana, tukusikie. Baada ya hapo tutakwenda kwenye tafakuri ya mjadala walau dakika 30 hivi. Kila mmoja atapata nafasi ya kuchangia chochote katika tafakuri ile ya dhima ya ushairi na mashairi katika kufanya jamii iwe katika mtangamano na mwafaka wa kitaifa. Lakini sasa nikisaidieni kumkaribisha hapa Kijoka kidogo, sumu ni ile ile, Maiti ya Ajali. Karibu sana. Naomba ujitambulishe jina lako kamili bwana. Kwa jina lako kwanza kabla tujaenda kwenye shairi. Karibu sana tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nipande juu huku kwenye weupe, sio ishara ya msiba hii. Huku kuntaonekana mgeni rasmi. Naam, jina langu kama mnavyolifahamu ni Isa Amiri Kilimo, Kijoka kidogo, sumu ile ile, kamishna babu la babu, unaweza ukaniita damkavu au balozi wa mbinguni. Ukiniita kauli leo utakuja kosea, lakini wengi huniita maiti ya ajali. Nimekuja hapa kwa ajili ya kughani, lakini niseme neno, umri ushakwenda, umri wangu umekwenda. Amesikia sauti ya makerezi, sina tofauti na mzee wa khairati. Wakati hapa namsikiliza Famao nikasema, juzi nilikwambia sasa tunawaachia kina Famao, maana wakati Famao naye na nani, mimi ndo nagombea katibu mwenezi, yeye ndo anakuja kutughania ushairi pale. Sisi tushakwenda kustafu sasa. Lakini kwa sababu ndugu yangu umeghani shairi la Yanga, inshallah mimi nakupongeza kwa lile, makofi kwangu. Mnipokee kwa sauti hii ya ubabu nilionayo.
Karibu sana bwana.
Shairi linakwenda kwa jina la Chozi Langu. Chozi linanimwaika haliwezi kutwama, kila nikiyakumbuka maneno aliyosema. Leo ameshageuka, pendo kwangu limehama. Chozi langu kwa Halima katu halitokauka. Alinamba mpende kasi kwa tipaka kiama, kwa uba nimemteka kilindini yamezama. Ajabu ameibuka kiama kija kuima. Chozi langu kwa Halima katu halitokauka. Moyo wangu aliteka kwa tamu tamu kalima. Mabusu yalimtoka kila tuliposimama.
Nikaona nimefika, kumbe papo nimekwama. Chozi langu kwa Halima katu halitokauka. Nalia nasikitika, Halima kanamba koma. Kome ameshanichoka, kanamba bila huruma. Kapata wa uhakika, mjua fupa na nyama. Chozi langu kwa Halima katu halitokauka. Hakuna alichotaka mwendani kamnyima. Akala nikamvuka, nami pia nikawima. Yani nimeingia tena button. Hebu fungua ba.
Kofi moja kwake kwake.
Chozi langu kwa Halima katu halitokauka.
Alafu nataka litungwe shairi, wanaume kwa nini mnaweka nywila kwenye simu zenu? Nataka mshairi atunge hiyo. Kwa nini mnaweka nywila kwenye simu zenu wanaume? Nataka shairi.
Ingawa namkubali, lakini sio kwa wema. Kaniacha nateseka, ja mwana alo yatima. Niliona kiwacheka, zimebadilika zama. Chozi langu kwa Halima katu halitokauka. Kalamu yanianguka, bora iwe kaditama. Kivazi kisha nivuka, ilobaki na chutama. Mahaba yakipauka, waungulika mtima. Chozi langu kwa Halima katu halitokauka. Kijoka kidogo maita ya jana, sumu ile ile.
Sumu ni ile ile. Asante sana Kijoka Kidogo, maiti ya ajali. Kijoka Kidogo, naona kama mkurugenzi anataka kukushika mkono. Asante sana, asante sana. Shukran Suleiman Ali. Huyu kama amekugusa wakati anaimba nikaona kama umetikisika kidogo. Usikubali, hebu mweke sawa. Mweke sawa. Alafu twende katika majadiliano kidogo. Mweke sawa. Suleiman Ali, mghani maarufu kutoka TBC, ukweli na uhakika. Karibu.
Shukran Majidi Mswahili kwa Kiswahili chako. Amenitisha Isa, anasema amezeeka, wakati mimi naamini ni kijana wangu ambaye anakuja kurithi mikoba yangu. Sasa akisema kazeeka yeye, mimi nitakuwa kama mzee Hairati sasa. Itakuwa sio kweli eh? Sasa inawezekana labda na yeye, sisi wakubwa kazi yetu sio kulumbana kwenye Yanga na Simba. Sisi tunaopata majlisi kama hizi huwa tunaelimishana.
Sasa twende sasa. Tumia majirisi.
Jichunge kushawishi watu, lia upeleleze majambo ya kuambiwa ovyo, usijisogeze. Wenzio tonge wameze, kwanza ulipeleleze, kwanza ulipeleleze jambo la kushawishiwa. Hili la kuangaliwa, ole wasikuchombeze. Utaachwa wafiwa, mazishi wasitokeze. Kupata ni majaliwa, upatacho kiwekeze. Kwanza ulipeleleze jambo la kushawishiwa. Jambo likiasisiwa kwa pupa usipongeze, usitake kusifiwa japo wakubembeleze. Mwanzo utashangiliwa, mwisho wakutelekeze. Kwanza ulipeleleze jambo la kushawishiwa. Mtoaji ni Mola, muombe usimbeze.
Riziki utapatiwa, fitina usitengeze. Epuka kuwadaiwa, urongo usieneze. Kwanza ulipeleleze jambo la kushawishiwa, si jambo la kutaniwa ovyo, usijipenyeze. Utakuja kufukiwa kaburi, wasitengeze. Yote uloahidiwa wenda wasitosheleze. Kwanza ulipeleleze jambo la kushawishiwa. Na kama umehumiwa jirudi, usiteleze. Usije ukaliliwa mapema tukupoteze. Mwisho utasauliwa, kifo asiomboleze. Kwanza ulipeleleze jambo la kushawishiwa. Tamati atamatiwa, ili jambo msibeze. Bado mnahitajiwa wazazi muwachecheze. Mkija kuwadaiwa nanyi msijilegeze. Kwanza ulipeleleze jambo la kushawishiwa.
Kwanza ulifanyeje? Jambo la
Batani nasikitika, maradhi yanikondesha. Sina siku sina mwaka, kazi yangu kuharisha. Na kimo nimefupika, mwendo wa kubabaisha. Ugonjwa wa kuharisha, bacha utanisha lini? Na wanaoniuguza tiba zao zimekwisha. Kila dawa nikimeza, siponi na uzidisha. Nipo tunduni nawaza, kipi kinasababisha ugonjwa wa kuharisha, bata utanisha lini? Kama kisani chakula si sababu ya kutosha, kobe hula na kulala, tope la mnenepesha. Kwangu ije kuwa ila uwaro kuufurusha. Ugonjwa wa kuharisha, bata utanisha lini? Wanaonisifu nene, kidonda wanitonesha. Domo pana libandane, nanywa maji nadondosha. Mwendo sendi nijivune, mala najipumzisha. Ugonjwa wa kuharisha, bata utanisha lini?
makofi mengi sana kwa Suleiman Ali, makofi mengi sana. Wakati huo sasa Suleiman Ali unashuka, nataka nimkaribishe Jasho Tama.
Na ndio maana nimekabata kwa ajili yako.
Bandika bandua. Bandika bandua.
Mbona hujaambiwa mbona nituze?
Ndo.